Mpaka wasanii tumekuja nao, maanake tumekuja na Diamond. Tumekuja na Rayvanny.
Kazeni juhudi kwenye masomo, jitahidini pia kusali kwenye imani za dini zenu, katika swala zima la kuangalia kwenye mitihani yenu. Mwenyezi Mungu pia awafanyie wepesi katika shughuli zenu, kwenye majumba yenu, kwenye familia zenu. Mungu atajalia mtafika mbali, ili kesho na kesho kutwa tupate viongozi, wabunge, marais, waheshimiwa mbalimbali kutokea hapa pia. Nawapenda sana, tunakuja kuwasalimia.
Tusikilizane basi. Mnajua kwamba wasichana ndio wamama wa kesho, si ndio? Kwa hiyo mnatakiwa mjitume kwa kusoma ili baadaye mje kusimamia familia zenu, si ndio? Msije kudanganyika. Wanaume mnaowaona hapa hawakutamani wewe, kuna kitu wanakitamani kipo ndani yako wewe.
Mambo mko poa wadogo zangu?
Nyamazeni. Nyamaza. Basi tuondoke bwana. Nyamazeni. Wewe uko na kuona. Wewe nitakutoa.
Narudia tena mambo. Sina haja ya kujitambulisha sana, mimi naitwa Young Killer Msodo aka Nsamboy Nsekua. Eh bwana, kwanza hongereni kwanza, mmependeza. Kikubwa sina mengi ya kusema, lakini mimi nachotaka ni wasii tu mkaze bidii kwenye masomo yenu, kwa sababu si binafsi yangu mi kidogo sikupata nguvu kubwa ya kusoma, lakini sio kwamba nilikuwa sipendi shule. Sikupata tu nafasi ya kuweza kufika mbali zaidi, lakini ninachowaomba mkaze, lakini pia tazameni sana katika vipaji vyenu, kwa sababu vipaji vyenu pia vinaweza vikaja kuwasaidia baadaye, au sio? Nawapenda sana, Mwenyezi Mungu awabariki, msome kwa bidii, lakini nasemaje? Msome kwa bidii, lakini msisahau vipaji vyenu, vinaweza vikawasaidia sana kama mambo mengine yanaweza asiende vizuri. Kuna haja ya kuimba jamani?
Wape kidogo tutamstari.
Mnapenda wimbo gani wa kwangu? Nasemaje? Adumi, kwani hata nilivyoanza walisema mimi kitu gani? Nasema si wasiki, bado nasonga nakimbiza, haijalishi toka city gani. Nasema I'm sorry.
Bana, mimi naitwa Rayvanny V Boy Boy. Unasikia? Sisi hapa leo tumekuja kuwasalimia. Tuko Bukoba kwa ajili ya show, lakini tukasema tuje kuwasalimia, au sio? Lakini tuja peke yetu, tumeambatana na taasisi ya elimu ambayo inaitwa Global Education Link. Ukiwa unajitahidi kusoma, taasisi inaweza kusaidia wewe ukiweza ukiwa unafaulu vizuri, taasisi inaweza kusaidia wewe ukaweza kwenda kupata scholarship ya kwenda kusoma nje. Kwa maana yake hata wewe uko na kipima unataka kupiga kile cha kina Obama, mimi naelewa. Lakini sasa mimi nimekuja niko tofauti na wengine. Siwezi kuja hapa nikaondoka hivi. Eti katoto kamenoga, kapandizi za Bukoba, kapandisha boda boda, kichoka kuchuma mboga.